Msikilizaji, wakati Iran ikiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wake Ibrahim Raisi, kaimu wa rais wa nchi hiyo Mohamed Mokhber ameongoza kikao cha baraza la mawaziri. Nayo mataifa ya Ghuba yametumia Teheran salamu za rambirambi kufuatia msiba huo na kuahidi kusimama na watu wa Iran katika wakati huu mgumu. Angela Mdungu mengi zaidi.
Muda mfupi baada ya kiongozi wa juu wa kisiasa wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kumtangaza kuwa kaimu rais, Mohamed Mokhber ameongoza kikao chake cha kwanza cha baraza la mawaziri. Katika kikao hicho, Mokhber amewahakikishia raia wa taifa hilo kuwa hakuna kitakachoharibika baada ya kifo cha Ibrahim Raisi.
در حرکت نظام.
Hili ni tukio zito na la kusikitisha kwetu sote, linasababisha huzuni na uchungu, lakini kuhusu swala la utawala na mwenendo wa nchi, watu wote wanapaswa kuwa na uhakika kuwa hakutokuwa na tatizo lolote. Nchi hii itaendelea kusonga mbele chini ya uongozi huu. Kila mmoja anapaswa kuendelea na majukumu yake licha ya tukio hili. Kwa namna yoyote, kilichotokea hakipaswi kuingiliana na serikali na uendeshaji wa nchi yetu.
مردم باید مطمئن باشن که هیچ خللی وارد نمیشه.
Mokhber sasa anashikilia wadhifa huo wa kaimu rais kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuitishwa ndani ya siku 50. Kulingana na ripoti ya shirika la habari la Iran la Tasnim, ibada ya kuwakumbuka Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya kigeni Hussein Amir Abdullahian zinapangwa kufanyika Jumanne kaskazini magharibi mwa mji wa Tabriz na kwenye mji wa Qom. Siku ya maziko ya viongozi hao waliokufa Jumapili kwa ajali ya helikopta bado haijawekwa wazi, wakati raia nchini humo wakikusanyika katika mji mkuu Tehran kuomboleza msiba huo. Katika hatua nyingine, mataifa ya Ghuba jirani na Iran yametoa salamu za rambirambi yakiomboleza kifo cha rais na waziri wake wa mambo ya nje. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nalo limekaa kimya kwa dakika moja kama alama ya kutoa heshima kwa kiongozi wa Iran aliyekufa. Saudi Arabia iliyorekebisha uhusiano wake na Tehran mwaka uliopita baada ya mpasuko wa muda mrefu imetoa pole kwa kaimu rais wa Jamhuri ya Watu wa Iran Mohamed Mokhber kufuatia msiba huo. Naye rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohamed bin Zayed Al Nahyan amesema mataifa ya Falme za Kiarabu yanaungana na watu wa Iran katika wakati huu mgumu. Kwa upande wake, kiongozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani amezitaja habari hizo za msiba kuwa za kuumiza. Salamu nyingine za rambirambi zimetoka kwa mfalme wa Bahrain Hamad bin Isa Al Khalifa, Oman, na kutoka kwa katibu mkuu wa Baraza la Ushirikiano wa Nchi za Ghuba Jasem Al Budaiwi.
Ibrahim Raisi alikuwa rais wa Iran kwa takriban miaka 3. Ingawa kiongozi mkuu Ali Khamenei ndiye mwenye usemi wa mwisho katika masuala yote ya kimkakati, uwezo na ushawishi wake ulikuwa mkubwa. Iddi Ssessanga anaangazia wasifu na urathi wa kiongozi huyu wa Iran.
Ibrahim Raisi aliyefariki Jumapili katika ajali ya helikopta alifanya kazi katika mahakama ya Iran kwa zaidi ya miongo mitatu kabla ya kuchaguliwa kuwa rais Agosti 2021. Rais aliyezaliwa mwaka 1960 huko Mashhad, kaskazini mashariki mwa Iran, alishinda uchaguzi wa rais mwezi Juni 2021 kwa kupata chini ya asilimia 62 ya kura, akiwa mgombea mkuu wa makundi ya siasa kali na aliyeungwa mkono zaidi na kiongozi wa juu Khamenei. Uchaguzi huo uliitikiwa na idadi ndogo ya wapiga kura ya takriban asilimia 48.9 katika nchi yenye watu milioni 83, rekodi ya chini kabisa katika historia ya miaka 42 ya Jamhuri ya Kiislamu. Rais alimrithi Hassan Rouhani mwenye msimamo wa wastani ambaye alizuiwa kuwania mhula mwingine kutokana na sheria ya ukomo wa mihula baada ya kuongoza kwa mihula miwili. Katika miongo mitatu aliyofanya kazi katika mahakama ya Iran, rais alihudumu kwanza kama mwendesha mashtaka na baadaye kama jaji na tangu 2019 kama mkuu wa mashtaka. Rais alitajwa kuhusika na kufungwa na hata kuwanyonga wapinzani kadhaa wa Iran alipokuwa mwendesha mashtaka mkuu. Alikanusha shutuma hizo mara kadhaa wakati akiwa kwenye kampeni za urais. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, licha ya cheo cha rais, rais alikuwa nambari mbili katika muundo wa mamlaka ya nchi hiyo, kwa sababu Khamenei anafanya kazi kama mkuu wa nchi na ndiye mwenye maamuzi ya mwisho katika masuala yote ya kimkakati. Pia ni kamanda mkuu wa majeshi ya Iran.
Katika msimu wa mapukutiko wa mwaka 2022, kifo cha mwanamke wa Kikurdi wa Iran Mahsa Amini kilisababisha maandamano makubwa nchini humo. Mwanamke huyo kijana alifariki akiwa mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa na polisi wa maadili kwa kukiuka kanuni za mavazi ya Kiislamu. Makumi ya maelfu ya waandamanaji walikamatwa na wengine kadhaa waliuawa katika vurugu zilizoitumbukiza Iran katika mgogoro wake mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miongo kadhaa. Marekani na Umoja wa Ulaya mara kadhaa zimeiwekea vikwazo Iran kwa kukiuka haki za binadamu, lakini pia kwa sababu ya uungwaji mkono wa Iran wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Wakati huo huo, kuna wasiwasi mpya juu ya mpango wa nyuklia wa Iran. Mazungumzo ya kimataifa ya nyuklia na Tehran yamekwama, na chini ya serikali ya Rais, uhusiano na nchi za Magharibi umezorota zaidi. Iran pia ina uhasama mkubwa na Israeli. Mnamo mwezi Aprili, Tehran iliishambulia Israeli kwa mara ya kwanza, sio kupitia washirika wake wa kikanda, bali moja kwa moja kujibu shambulio la bomu dhidi ya ubalozi wa Iran katika mji mkuu wa Syria, Damascus.
DW tunavuma kwa kishindo.
Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan amesema anatafuta kibali cha kutoa waranti wa kukamatwa kwa viongozi wa Israel akiwemo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na pia viongozi wa kundi la Hamas. Khan amesema anaamini kwamba Netanyahu, waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant na viongozi watatu wa Hamas wanahusika na uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya ubinadamu katika ukanda wa Gaza nchini Israel. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Mwendesha mashtaka mkuu huyo wa ICC ni lazima aombe vibali kutoka kwenye jopo la mwanzo la majaji watatu ambao huchukua wastani wa miezi 2 kutathmini ushahidi, na hapo ndipo watakapoweza kuamua kama kesi hiyo inaweza kusonga mbele. Karim Khan ameandika kwenye taarifa yake kwamba ana ushahidi wa kutosha dhidi ya watuhumiwa hao watano utakaomwezesha kuwashtaki kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu katika vita kati ya Israel na Hamas. Amesema viongozi wa Hamas Yahya Sinwar, Mohamed Daif na Ismail Haniyeh wanawajibika miongoni mwa mambo mengine, mauaji, utekaji nyara na ubakaji tangu kundi hilo lilipofanya mashambulio ya tarehe 7 Oktoba. Khan amesema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant wanalaumiwa kwa vifo vya raia katika hatua walizochukua kujibu mashambulizi ya Hamas, ikiwa ni pamoja na kulipua mabomu na njaa kama mbinu katika vita hivyo. Hata hivyo, Israel sio mwanachama wa mahakama ya ICC na hivyo hata kama vibali vya kukamatwa viongozi hao vitatolewa, Netanyahu na Gallant hawatakabiliwa na hatari yoyote ya kufunguliwa mashtaka haraka. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Israel Katz amesema uamuzi huo wa mwendesha mashtaka mkuu wa ICC ni aibu ya kihistoria ambayo itakumbukwa milele. Kundi la wapiganaji la Hamas katika taarifa yake limeukosoa uamuzi wa Karim Khan. Limesema Khan ameshindwa kutofautisha mwathiriwa na mwenye kufanya maonevu. Wakati huo huo, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Jake Sullivan anaendelea na ziara yake nchini Israel huku kukiwa na juhudi za kutafuta mafanikio ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza. Leo Sullivan alikutana na kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid. Baadaye alikutana kwenye makao makuu ya jeshi la Israel na waziri wa ulinzi Yoav Gallant na mkuu wa majeshi IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi. Gallant alimwambia Sullivan kwamba Israel itaendelea na mashambulizi yake ya ardhini huko Rafah ili kulisambaratisha kundi la Hamas na kuwakomboa mateka wake. Baada ya mkutano huo, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani alikutana na wajumbe wawili wa baraza la mawaziri linalosimamia vita, Benny Gantz na Gadi Eisenkot. Haya yanajiri huku Gantz akitishia kukiondoa chama chake cha National Unity kutoka kwenye serikali ya muungano kama waziri mkuu Netanyahu hatotangaza mpango unaoelezea mkakati mpya.